Wanawake wanapenda fame, kuna wanawake wanapenda pesa. Sasa ogopa sana ukutana na mwanamke ambaye anapenda vyote, yani anapenda fame, anapenda pesa. I say hawa ni wasumbufu, na nakushauri usiweke mahusiano yako na yeye mitandaoni. Unajua mwanamke ambaye anapenda fame akiwa na mahusiano na wewe, kama una fame, atakuwa anakuforce sana muweke mahusiano yenu mtandaoni ili na yeye awe maarufu. Umeelewa? Na kushaweka mahusiano mitandaoni na mwanamke wako ambaye sio maarufu, ukampa umaarufu wewe, ipo siku atakutana na watu maarufu zaidi yako wewe, watamdinya. Umeelewa? Kwa hiyo wanawake ukiwapata tu baby ni post si baby nini, wale wanataka wapate umaarufu, na wakipata umaarufu siku atakutana na mwanamke mtu maarufu zaidi yako wewe, watamdinya, au wewe umaarufu wako utadrop, atakutana na watu maarufu zaidi watamdinya. Kama naona kwa wadogo zetu hao, udogo nani huyo? Siwezi kumtaja, comedian huyo. Alinyang'anya mwanamke wake, alimpa umaarufu, watu wakamchukua. Sasa hivi watu wanadili naye, dogo amebwagwa. Kwa hiyo kuweni makini nao wanawake. Mwanamke akija kwako kwa ajili ya fame, ataforce sana muweke mahusiano yenu mitandaoni ili umpe umaarufu. Baadaye anakutana watu maarufu zaidi yako, wanamdinya. Moja. Mbili, kuna wanawake wanaopenda pesa. Unaweza kuwa unajua mwanamke anakupenda wewe, kumbe anapenda pesa zako. Sasa ukianza kumuoneka mitandaoni, siku watu wenye pesa zaidi yako watamuona, yaani watu wenye pesa kuzidi wewe watamuona, sababu yeye anapenda pesa, wewe amekupendea pesa, watakunyang'anya kwa sababu wamekuzidi pesa wewe. Umeelewa? Ukimwandika mwanamke wako mtandaoni kama una pesa, watu wenye pesa zaidi yako wakimuona wataanza kualika kwenye bata zao, wanajua utaenda naye. Wataanza kualika kwenye pati zao, wanajua utaenda naye. Kuna kwenda naye, wakimuona, wakivutiwa naye, lazima watakunyang'anya kwa sababu mwanamke wako anapenda pesa. Tarudi kwenye maarufu. Kama wewe maarufu, mpata mwanamke ambaye sio maarufu, ukimwandika mitandaoni, kama kakupendea umaarufu, siku watu maarufu wataanza kualika kwenye pati zao, uende nao kule kule. Demu wako akifika kule anakutana na watu maarufu kukuzidi wewe. Kwa mfano comedian Diamond amekualika kwenye party kwake, huko demu wako anakuta kina Dimpoz, anakuta kina Manara hawa, anakuta wakina Harmonize, wakina Rayvanny, wakina Mbosso. Sasa wewe comedian na umaarufu wako wewe utaweza kweli kufanya maarufu na wale? Kwa hiyo demu wako atakuwa macho juu juu, watakunyang'anya, wataenda kumdinya. Umeelewa? Kwa hiyo kama mwanamke wako humwamini, hujui amekupendea nini, usimwalike kwenye mitandao. Kuna watu wanatamaa, watu macho macho, na wakimtaka demu wako hawamkosi. Umeelewa? Hizi sifa sifa za kupost post mademu zenu mitandaoni, kuna watu wanawaona, wanawapenda, wanaangalia demu wako anapenda nini. Kama anapenda pesa, wenye pesa watamchukua. Kama anapenda umaarufu, watu maarufu zaidi yako watamchukua. Mifano hai mnaiona hapa, dogo zetu watu wampata maarufu kwenye comedy miaka miwili, wanaposti mademu zao, watu wamewanyang'anya, wanaruka nao mjini hapa sasa hivi, wanatetea huruma tu, wanalialia. Kwa hiyo wanawake hawa wako aina mbili, kuna wanaopenda fame na pesa. Hawa wanawake waogope sana. Bora wanawake kawaida, wanawake wengine wanampenda mtu kama mtu, bora sio hawa wapenda fame. Wanawake wapenda fame usiwaanike mitandaoni. Mwanamke mpenda pesa usimwanike mitandaoni.
Naam, bwana huyo alikuwa ni Cox Dawa Yao, ameeleza kuhusiana na kile ambacho kinamsibu sasa hivi mmoja kati ya makomedian maarufu nchini Tanzania, KIREDIO, na baada ya kutupwa na mpenzi wake wa muda mrefu anayefahamika kwa jina la V DOLLAR. Naam, mtazamaji bwana, issue ya KIREDIO bwana inazidi kushika hatamu huko mitandaoni. Mambo yanazidi kuwa mengi, kila mtu anazungumza la kwake. Kama ulivyoona ni kwamba kuna wengine wanasema kwamba bwana huyu mwanadada ambaye alikuwa na mahusiano na KIREDIO tokea wakiwa wako shuleni, yani hawa bwana mahusiano ya KIREDIO na huyu mrembo anaitwa V DOLLAR, sio kwamba eti ameanza jana au juzi. Ni mahusiano ambayo amekuwa katika mahusiano haya kwa muda wa takriban zaidi ya miaka 5 au 6. Bwana wanapendana kwa muda mrefu, lakini sasa hivi karibuni bwana, baada ya huyu mwanadada kupata fame, kuwa maarufu, yani kuwa famous, bwana, kwa namna moja au nyingine imeleta shida, kwa sababu kama huko miaka yote hiyo wakati hawajulikani, walikuwa wana mapenzi yao yanadumu tu, wanaishi vizuri. Sasa hivi imekuwaje? Bwana, yameanza kuibuka mambo ya ajabu ajabu kupelekea mpaka kuachana.
Kwa hiyo kila mtu bwana amekuwa akizungumza la kwake, lakini ndio hivyo tena, KIREDIO bwana it's official na Vidola it's over. Wameshatengana na kuna drama nyingi sana zimeanza kuibuka kuhusiana na sakata hilo. Lakini pia vile vile kwa upande wa KIREDIO bwana, kwanza kabisa tulipata taarifa awali sana miezi mingi tu iliyopita, watu wakiwa wanadai kwamba KIREDIO bwana, kuna mwanadada wa chuo amempa ujauzito na ndio moja kati ya vyanzo vya mititi kuanza kuibuka kati yake yeye na Vidola. Karima Story alizungumzia hilo swala. Lakini baada ya hapo ni kwamba upande wa pili tena huku tukaja kushuhudia kwamba hivi karibuni tena ikaja kuibuka tena skendo nyingine kwamba huyo huyo Vidola eti ametafutwa, ana mpenzi mwingine ambaye ni Issa Tambua amempangia nyumba. Wengine wakaja wakasema kwamba Vidola ana date na Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi bwana Juma Lokole tena amekuja kuibuka na lingine jipya kabisa, brand new. Baada ya ile event ambayo imetokea hivi hivi karibuni, tuliona kulikuwa kuna hii event ambayo ilikuwa inamuonyesha Vidola alikuwepo na yeye pia katika hiyo event. Nazungumzia birthday ya mtoto wa Nandy, Naya. Katika birthday hiyo bwana, kwa kawaida tunajua kwamba kila event huwaga wanaendaga wawili hawa, KIREDIO na Vidola pamoja, lakini this time around tumemuona Vidola peke yake, KIREDIO hajaenda. Yani KIREDIO hajaonekana. Sasa hii ni sababu ambayo imepelekea watu kuanza kuamini kwamba probably huenda kwamba ni kweli huyu mwanadada Vidola na KIREDIO kweli wameachana, kwa sababu kama mpaka katika ile event hawajaenda pamoja, huenda kweli hapa mapenzi kuishi naye. Ya, sasa tumekuja kufuatilia, tumegundua kwamba kwa mujibu wa Juma Lokole amekuja kuelezea kwamba huyu KIREDIO bwana yeye ndiyo ana matatizo, kwa sababu katika hiyo event Juma Lokole alipata nafasi ya kuzungumza na Vidola, wakazungumzia hilo swala na Vidola akaweka bayana kwamba KIREDIO kumbe uwaga mpaka wanagombana mpaka anampiga, yani huyu KIREDIO ni mkorofi, uwaga anamtandika Vidola. Lakini pia vile vile unaambiwa kwamba kuna challenge ambazo KIREDIO alikuwa anazifanya zile za Valentine Diary. Sasa hizo challenge bwana, kwa mujibu wa Vidola anasema kwamba KIREDIO alikuwa na date na kila mdada ambaye alikuwa anafanya naye hizo challenge. Yani kila mdada ambaye tulikuwa tunamuona katika zile challenges za Valentine Diary ni kwamba KIREDIO kweli alikuwa anaweka. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo yeye Vidola ameshindwa kuvumilia, na Vidola akaja akapigilia tena msumari mwingine akidai kwamba KIREDIO huyo huyo bwana ameshawahi kumtongoza mpaka rafiki wake wa karibu. Yani huyu Vidola rafiki yake, best friend wake alitongozwa na KIREDIO. Sasa hapo ndipo Vidola akaona kwamba sasa hapa siwezi tena kuvumilia, na akaamua kufanya maamuzi hayo ya kuachana na KIREDIO. Kwa hizo taarifa bwana Juma Lokole alivyozipata moja kwa moja, wala kupoteza time, akaamua kuja kuziweka bayana katika kipindi chake pale cha Mashamsham. Akaja kuzizungumza kinagaubaga kuhusiana na hiyo issue, jambo ambalo limewaacha watu wengi sana mdomo wazi wakiwa wanashangaa hizo tuhuma au shutuma hizo ambazo Vidola amezitoa kwa KIREDIO. Watu walikuwa hawadhani kwamba KIREDIO ni mtu wa namna hiyo, kwamba eti anampiga au KIREDIO ni muuni na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile ni kwamba Juma Lokole huyo huyo bwana amekuja akazungumzia swala hilo hilo la Vidola kwamba alivyotoka Dubai, alivyotoka China if I'm not mistaken, ni kwamba huyu mtu ambaye ameenda kumpokea hakuwa KIREDIO bali ni Estukizi. Kwa hiyo bwana, kwa mujibu wa Juma Lokole anakuambia kwamba Estukizi tena ndiyo anayedate sasa hivi na Vidola. Kwa hiyo bwana, wanaume ambao wametajwa katika list ya watu ambao wana date na Vidola ni wengi, mpaka Estukizi naye pia sasa hivi ametajwa na Juma Lokole. Na Juma hakuishia hapo, akaja akasema kabisa kwamba hata mpenzi wa zamani wa Estukizi amemcheki Vidola na kumwambia kwamba bwana sasa hivi, yani kwamba huyo ex wa Estukizi amemtext Vidola kumwambia kwamba ajihadhari, huyo Estukizi hapo alipoingia kwa Estukizi ni amejichanganya yani. Umeona bwana? Kwa hiyo mambo bwana yanazidi kuwa moto kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Unaambiwa kwamba hiyo ni habari mpya kabisa kwamba Vidola bwana ana date na Estukizi, ambaye huyu Estukizi tunamfahamu kama producer wa Diamond Platnumz. Yeah, so mambo yanazidi kuibuka mapya kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuambie bwana hii issue, maana hapo mwanzoni Watu wengi sana walidhania kwamba ni kiki, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda bwana, tunaona kama vile jambo ni real bwana, kwamba huyu Vidola, kwamba Vidola na Kiredio inaonekana wazi kabisa kwamba kweli hapa mapenzi yamekwisha, na Vidola amekuwa yuko speed sana ku move on na amekuwa